Wakati tukiendelea na hafla hii, kuna vyakula mbalimbali vya Kiswahili ambavyo leo hii vipo katika maadhimisho haya. Mbeleni kwangu hapa kuna chapati, kuna sambusa, lakini pia kuna mandazi, kuna katlesi, kuna hizi zinaitwaje baba hizi? Nini hicho? Vitumbua, kuna vitumbua, lakini pia kuna wali wa pilau. Pilau dogo anakumbuka kitumbua vizuri sana. Kuna nyama choma. Tukija huku kuna ndizi mbivu, kuna ndizi mbichi, kuna muhogo. Hivi ni vyakula vya Kiswahili. Leo walioshiriki katika zoezi hili wameweza kujipatia na kujililia vionjo vizuri vya nyumbani vya Kiswahili. Twende huku tukajionee kuna kitu gani. Hapa kuna mboga ya mchicha. Huyu ni mboga ya mchicha, ni miongoni mwa vyakula vizuri sana vyenye protini, lakini pia vyenye iron nyingi sana. Wale wapungufu wa damu wanatakiwa watumie sana mboga ya mchicha. Hapa kuna boga, ili ni boga au tango, wengine wanaita tango kule nyumbani. Lakini hapa kuna vyakula vya mwambao. Huyu ni pweza ambaye amepikwa kwa nazi. Wanamuita wa kupaka, pweza kupaka. Tukija mbele hapa kuna bakuli kubwa sana la maharage. Wale wataalamu wa maharage na walaji wazuri wa maharage kama mimi, kuna maharage, lakini pia kuna samaki wa chango mzuri sana ambao ni wa kupaka. Niwahimize tu vijana ambao wako nje wakaribie sana. Kuna ugali hapa ambao ukila na samaki wa kupaka unavipata vizuri, vitu vizuri vizuri. Ukija upande wa pili huku kuna juisi hapa, juisi ya passion, lakini pia kuna juisi ya ukwaju. Ni miongoni mwa juisi moja nzuri sana za Kiswahili. Kama tulivyosema hapo mwanzo, kuna Fatma bin Saud Al-Busaidi for Trading ni wasambazaji na wauzaji wa vinywaji vya Kiswahili, hasa juisi ya passion, lakini bungo na nanasi na mambo mengine kama hayo. Ukitaka kujipatia vitu hivyo, hebu acha na mimi ni onje. Unajua ukiongea sana unatakiwa upashipashe kidogo. Karibu karibu dada. Kuna vitu vizuri hapa. Na subiri. Hii ni juisi ya passion.
Okay.
Safi sana. Safi sana, juisi ya Kiswahili yenyewe kabisa. Wakati tunaendelea, wacha tutafute wazungumzaji wawili watatu, tuweze kuzungumza nao na tubadilishane nao mawazo juu ya lugha ya Kiswahili. Wale wataalamu wa lugha ya Kiswahili wako wapi?